Ndugu yangu, umebarikiwa sana. Tumekuwa pamoja kwenye part 1, part 2 na leo tunaingia part 3 ya episode moja bora kabisa kuwahi kutokea wiki hii. Endelea kufuatilia na endelea kujifunza tunapoendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Umebarikiwa sana. Hakika wewe ni wa baraka. Usiache kushare na mtu mwingine. Karibu tujifunze. Amen.
Na uzuri wa cross reference kwenye Biblia, ndio maana ni vizuri kuwa na hard copy. Sawa. Hiyo ni 3:20 na ngapi? 25. 3:25 amekoti Mwanzo 22:18, Mwanzo 12:3, imerudiwa Galatia 3:8. Angalia witness za kutosha kabisa. Hapo ni kwa Abraham mwenyewe. Hatujaenda kwa Isaac wala kwa Jacob. Umeona eh? It is Genesis 12:3. Si ndio eh? Mwanzoni pale tu Abrahamu alivyoitwa, aliambiwa katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Actually wengine wanafikiri katika uzao wako, wanafikiri ni Israel. Uzao wa Ibrahim sio Israel. Actually Ibrahim sio Mwisraeli. Eh? Abraham sio Mwisraeli. Abraham ni mataifa. A Gentile, a non-Jew. He's not a Jew. Waisraeli ni wajukuu wa Ibrahim. Lakini sio Mwisraeli. Mwisraeli ni nani? Yakobo. Yakobo ndio amezaa Uisraeli, Waisraeli. Yakobo ndio amezaa Waisraeli. Kwa kila ukisema Waisraeli, Abrahamu hayupo ndani. Ni sawa na mimi nizae alafu watoto wangu niite Wandokoroko. Sawa? Lakini baba yangu sio Mndokoroko, baba yangu ni Masai. Lakini watoto wangu waitwa nini? Wandokoroko. Mimi baba yangu ni Mndokoroko.
Lakini sasa ukitumia hiyo logic, si maana kwamba Abraham alizaa watoto wengi, wazao wake walikuwa kama nyota, lakini sio kwamba amezaa watoto wengi kiasi hicho, lakini Waisraeli ni wengi.
Sio kweli. Watanzania ni wengi kuliko Waisraeli. Tumia logic, alafu tutajifunza vizuri. Usiogope kusema ukweli.
Ndio mimi ninachosema ni nini, kwamba mwishoni hao Waisraeli
Na Waisraeli idadi yao hawafiki nyota za mbinguni. Hata wangeendelea kuzaliana miaka bilioni 2 ijayo.
Kwani waliacha kuzaliwa? Si na sisi hapa tukaja tukatokea.
Okay, twende sasa kwenye interpretation. Tuache science na sanaa. Tuko mpaka hapo eh? Nimeshukuru kwamba umeuliza hayo ili tuyangofoe vizuri. Sasa kwanza unaonyesha matango pori ili tuweze kuyakatakata. Sawa eh? So katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Okay, was Abraham thinking of Isaac or Jacob or Israel? Nehi, no, ika, meti, hakuna. Kwa nini? Yesu mwenyewe anasema Ibrahimu aliona siku yangu akashangilia. Kwa uzao ni nani? Alichokiona Ibrahim ni nini? I like how you calculated. Kwa mtu anafanya hesabu hapa. Akataka kupiga hands proved. Okay. Okay. Angalau tume pause kidogo hapo, si ndio? Na hapa Aurelia yuko pamoja na sisi. Kwa it's safe. Na Ivon yuko pamoja na sisi, si ndio? Now we go 26. Pay attention kabla hujapeleka sadaka Yerusalemu, labda kama unawapenda tu Wayahudi, kawape hela fresh au kafanya utalii. Angalia kwenye 26 asemaje? Mungu akiisha kumfufua. Unaona ahadi eh? Ahadi ni nini? Katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Sentensi inaendelea. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu. Katika uzao wako Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza. Katika uzao wako alimtuma kwenu ninyi kwanza. Ninyi ni nani hapa? Wamasai, Wachaga, Wandegereko, Wasukuma. Ninyi ni nani hapa? Kaa kwenye miguu ya Petro na audience yake, angalia. Who is hadhira yake hapa ni nani? Jews. Anawaambieje? Alimtuma ninyi kwanza. Kwa Yesu ametumwa kwa Wayahudi kwanza. Yesu ni nani kwenye prophecy ya Abraham? Twende taratibu eh? Alimtuma ninyi kwanza kuwabarikia. Turudi nyuma tena.
Katika uzao wake kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa, including Wayahudi. Kuwabarikia. Kuwabariki watu gani? Wayahudi. Kwa baraka ya Ibrahim hata Wayahudi hawapati bila kumwamini Yesu. Alimtuma Yesu kwanza kwa Wayahudi ili awabariki. Kwa ili Wayahudi wapokee baraka ya Ibrahim, lazima Yesu atumwe kwao au ahubiriwe kwao. Ndio maana Injili, kama Wayahudi kwa kuwa Wayahudi wamebarikiwa, maana yake hawakuwa na haja ya kuhubiri Yerusalemu, walitakiwa waanzie Samaria au waanzie miisho ya nchi waje huku. Lakini walikomaa Yerusalemu kwanza. Why should you preach blessing upon the blessed? Twende taratibu. Katika uzao wako. Uzao wako hapa ni nani? Ambao katika yeye jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kwa kumfufua Yesu Kristo alimtuma kwenu kwanza. Maana yake nyie mwa kwanza kupokea baraka ya Ibrahim. That makes sense? Si ndio kubarikiwa? Hatujasema baraka ni ipi. Tumesema kwanza alimtuma kwenu ninyi kwanza. Kwa uzao ni nani? Yesu. Kwa alimtuma Yesu ni kwanza ili mpokee baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahim ni nini? Akasemaje? Ili kuwabarikia na kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa baraka ya Ibrahim has to do with sin. Si sawa hapo? Baraka ya Ibrahim ni swala linalohusiana na nini? Maovu au dhambi. Huku kwenye 19 amesemaje? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Is that the same thing as preaching? Yes. Kwa kufutiwa dhambi au ondoleo la dhambi ndio baraka ya Ibrahim in this context. Kwa Wayahudi wakitaka baraka ya Ibrahim wanatakiwa wafanye nini? Wamwamini Yesu. Ndio maana alitumwa wao kwao kwanza. Alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Kwa hata Wayahudi wanahitaji baraka ya Ibrahim kwa kumwepusha kila mmoja na maovu yake. Okay, najua bado unapata shida. Uzao wake sio Isaka hapa. Twende sehemu nyingine, ushahidi wa pili. Ushahidi wa pili, Wagalatia 3:13.
Kiingereza na Kiswahili.
Yeah, sawa.
Because kule Wayahudi ni sehemu ndio imeready minded kwamba lazima
Wayahudi ni Jews. Okay, yeah.
Aya.
Ah.
Semaje soma tena verse
Galatians 3:13. Wagalatia 3:13. Anasemaje? Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, curse is everyone that hung on a tree. Sema, Kristo alitukomboa katika laana ya nini? Torati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, Kristo amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa literally Yesu alilaaniwa instead of us. Sawa? Kwa basically kwa yeye kulaaniwa maana yake sisi tumebarikiwa, including Wayahudi. Umekumbuka tulipotoka, eh? Kwa sababu basically Wayahudi walikuwa chini ya Torati. Basically ukikaa chini ya Torati you are already cursed, kama mnakumbuka. So no man can perfectly work the laws. Mnakumbuka, eh? Wagalatia 2:16 kurudi nyuma hivi. Sema no flesh is justified by the works of the law. Iko sawa? Kwa justification is a product of faith. Kwa Wayahudi wakitaka kuwa justified, they don't work to work out the law to be justified. Wanatakiwa kumwamini Yesu Kristo ili wahesabiwe haki, sio kwa matendo ya sheria. Galatia 2:16, Galatia 2:21. Si ndio? Eh? Si batili neema ya Mungu, kwa maana ikiwa haki inapatikana kwa matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo ina maana Wayahudi ambao walikuwa wanajitahidi kushika sheria kwa nguvu, still Mwokozi akazaliwa kwao, kuambiwa kwamba jitihada zenu hazitoboi. Do you know it make a lot of sense for Jesus to be born in Jerusalem? To be born among the Jews. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawa ndo watu walikuwa na principles of obeying God. Things to do to qualify. They have better than any other tribes. Sio kama naelewa, eh? Wayahudi kuosha, kunawa, kuoga, kusafishwa, kutakaswa na lugha utakazoziita. They are good at that. Kwa nini asizaliwe kwenye mazingira ambao watu hawako legalistic? Ni watu wabanjuka tu, maisha ni haya, hamna kujali. Hajazaliwa kwao kwa watu ambao ni reckless. Amzaliwa kwa watu ambao wanajitahidi kumpendeza Mungu. Kwa nini azaliwe kwao? Kuonyesha kwamba kujitahidi kumpendeza Mungu haijawahi kufua dafu. Angezaliwa kwa Masai.
Amezaliwa kwa Jews ambao kila kitu practically ina sheria yake. Kula kuna sheria yake. Kwenda kwa jirani kuna sheria yake. Si ndio? Kupigana kuna sheria yake. Kunitazama hivi kuna sheria yake. Kuingia kwenye hekalu kuna sheria yake. Sio kama unaelewa eh? Kuongea kuna sheria yake. Kuna do's and don'ts za kutosha. Wengine wanasemaga ziko 613. Mimi sijazihesabu. Sijapata muda bado. Kwa hizo zote, sijui kama kuna culture yenye sheria kama Jews. Wakiingia kwenye sehemu ambao wamekaa mataifa inabidi wakanawe. Wamechafuka. Ni washing and trying and doing and doing and doing and doing and then akazaliwa kwao. Ili waambie is by faith alone, ilikuwa ni mtiti. Maana yake you are removing many activities. Ubakize faith. Umeelewa mtiti wake? It is not an easy action. So it was a perfect moment azaliwe katikati yao. Ghafla unashusha 613, boom, unasema by faith alone. Umesema? Kwa hizo mambo tunayofanyaga siku zote hazina maana. Ndio swali linalokujaga hivyo. Kwa hiyo unasemaje tusiwe tunanawa kabla ya kuingia hekaluni? Unasemaje tusiwe tuna nani? Yaani unapata a lot of activities zipo. Kuna sheria mpaka za kula. Unajua sheria za kula? Najua nyinyi mnajua tu kutokula nguruwe. Lakini sheria ziko nyingi. Hata kuchinja ng'ombe kuna sheria zake. Tuko mpaka. Wengi wanajua tu kutoa sehemu ya fungu la 10. Ila hata fungu la 10 hatutoi ipasavyo. Fungu la 10. Nani anajua kama kuna mafungu ya 10 matano? Matatu basically, matatu. Wewe unajua moja tu ya kupeleka kanisani. Ya kumpa Mlawi, yatima, mgeni, nani mwingine pale? Ya kumpa, kuna watu kama watano wa kupewa. Achana hizo za kutoa kwa watu. Na ya kula unaijua? Ya kula mwenyewe. Hiyo hujui maana ufundishwe. Vipi hiyo ya kula mwenyewe? Unakulaga mwenyewe? Utii sheria ya Mungu. Utoi zaka ipasavyo. Maana unagawa tu huli. Umeona? Umeona? Na kuna sheria nyingine ambayo unatoa sehemu ya land, sehemu ya 10 ya ardhi yako kwa Mlawi. Mmetoa. So if you want to live under the law, do all the law. Lakini ni unafiki kushika sehemu moja. Kwa kwenye zaka, hata wanaoshika zaka wanashika moja ya tatu. Hiyo ya kuwapa kwa Mlawi. Yatima hawatoi, wajane hawapi, wageni hawapi. Tuko mpaka hapo eh? Kwa kushika sheria lazima uwe na kiherehere tu, lakini huwezi kuishika. Yaani ni kujitahidi kuonyesha kwa Mungu nataka, I want to prove you that I cannot. Hiyo ndo kazi ya sheria. Anyway, tuendelee au tuendelee zaidi? Tuendelee. Okay, aangikwe juu ya mti. Okay. Anasemaje? Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu. Baraka ya Ibrahim. Umeona? Iwafikirie mataifa katika Yesu. Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Okay, baraka ya Ibrahim maana yake unapokea nini hapa? The promise of the Spirit through what? Faith. Why did he mention the Spirit? Umeona Ibrahim akiahidiwa Roho? Hapana. Aliahidiwa uzao mwingi kama nyota za mbinguni? Yes. Tunapataje hao uzao wengi kama nyota za mbinguni? By the Spirit. Ina maana nyota za mbinguni ni watu walio na Roho wa Mungu. Sawa? Okay, ni Wayahudi peke yake? Okay. Kwenye makabila yote duniani tunaweza kupata watu wenye Roho wa Mungu waliomwamini Yesu Kristo, si ndio? Au wana wa Mungu. Kwa Ibrahim was a type of a figure of God the Father and believers as children. Hiyo ndo nyota za mbinguni. Okay, now those are my words. Let's read from the Bible. Tuko pamoja? 15, 18 anasemaje? Ilikuwa baraka ya Ibrahim ifikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Paulo kwenye Warumi anasemaje? Asiye na roho wake huyo si wake. Kwa mtu anafanyikaje mwana wa Mungu? Kwa kupokea roho wake. Mungu hakuzai kama mama yako anavyokuzaa. We get born again by being indwelt by the Spirit of God. Hiyo ndo maana being born again. Being born again is when the eternal Spirit of God united with your spirit. 1 Corinthians 6:17. Aliyeungwa na roho na Bwana ni roho moja naye. That is very important. That's very important. Sawa? Hiyo muhimu sana. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa huyo, hao ndo watoto wa Mungu. But basically, kama Old Testament, the book of faith, maana yake you're talking about children of faith kwa Abraham. So Abraham was a father of faith. Are you a child of faith? Yes, because you believed. Angalia anachozungumza hapa. Anasemaje kwenye mstari wa 10 na ngapi? 15, eh? Ndugu zangu, naomba nisome hapa kwa haraka, nitakuonyesha baadhi ya vitu. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna alithibitishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa. Naomba tusome 16 nikuonyeshe kitu. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Promises were made by what? Abraham and his seed. What is the seed of Abraham there? Si ndio eh? Katika uzao wako jamaa. Mnakumbuka hiyo eh? Okay, anasemaje? Kwa wazao, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Kwa mzao wako, yaani Isaka. Imeandikwaje? Kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hiyo ahadi ya Ibrahim ilikuwa haitimii kwa mtu mwingine, ilikuwa inatimia ndani ya Kristo. Imepause kwanza hapo eh? 3:16. Naomba wote tusome 3:16 with your version of the Bible. 1 2 3 twende. Ehe. Basi ahadi zinena kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Hiyo ni wani eh? Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Kwa mzao wako, yaani nani? Isaka. Is that Isaka? No, Christ. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hiyo uzao wa Ibrahim sio Isaka. Who is Isaka? Mnakumbuka maana ya types and shadows. Isaac will be the shadow. The reality will be Christ. Because Abraham as a prophet was not speaking of things that are here. He was speaking of things to come. Can that make sense? This is how Paul interpreted Genesis 22:18, si ndio eh? Na 13:3. 12, nini? 12:3. Katika uzao wako nani? Kristo. Jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Kwa hiyo the blessing of Abraham inapatikana wapi? Yerusalemu. Eh? Naomba niulize, baraka ya Ibrahim inapatikana kwa Wayahudi. Ukimbariki Myahudi ndio unapokea baraka ya Ibrahim. Nikisema ukimwamini Yesu Kristo unapokea baraka ya Ibrahim. Am I right? So the blessing of Abraham is obtained by faith in Jesus Christ. Is there any curse in faith in Jesus Christ? Is there forgiveness of sin in faith in Jesus Christ? Yes. Is there justification? Yes. Are this the blessing of Abraham? Yes. Then the blessing of Abraham are immaterial, they are not material. These two evidences just shut our mouth up. So if I'm reading the Bible, I cannot be intelligent than Paul. I cannot be more intelligent than Peter. Peter said, remission of sins, blessing of Abraham. Paul is saying, this Galatians written by Paul, he called the promise of the Spirit through Christ, which is eventually tutakuwa kama nyota za mbinguni. Ambao ni nini? Kuna baa moja. Tutakuwa kama nyota za mbinguni ambao ni nini? Kufanyika watoto wa Mungu, watu waliopokea roho wake. Now, hiyo nyota za mbinguni utaziona sasa hivi. Ngoja nikuonyeshe.
Nyota za mbinguni ilikuwa ni uzao wa Ibrahimu, eh? Si aliambiwaje? Alitaka habari za mtoto akaambiwa angalia mbinguni. Angalia mchanga wa bahari. Angalia mavumbi ya nchi. Those are the figurative God uses as the vision to Abraham. Sawa? Sawa. So he was not looking at Isaac, he was looking beyond Isaac. Tunaweza kwenda pamoja? Okay, tuendelee sasa kwenye mstari wa 19. Okay, mstari wa ngapi wa 10 na semaje? 17, 18. Kwa maana urithi ikiwa ni kwa sheria, hawi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya nini? Ahadi. Kwa actually Ibrahim alipewa ahadi kabla sheria haijaja. Nani alileta sheria? Moses. So God, if God is, tumesema God is an immutable, does not change, does not mutate. So if he get Ibrahim, si ndio, the promise ambayo it was by faith, the law cannot cancel it. Si ndio, eh? Because it was never by the law. It not obey some Levitical principles to be made righteous. Si ndio? He had faith in God. So God does not cancel the promise he gave to Abraham, even after Moses brought the law. Pay attention to 19. Torati nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao. Mzao ni nani? Yesu. Mnakumbuka sasa, eh? Aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha. Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa nini? Kwa sheria. Angalia 22. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio. Watu gani? Waaminio, believers, eh? Wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa ahadi ya Ibrahimu inapokelewaje? Kwa imani ya Yesu Kristo. 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile ije ile imani itakayofunuliwa. Now for Jews they understand this. Tumefungwa, sio wewe ukuwa chini ya sheria, si ndio? Kwa Wayahudi wanaelewa kwamba walikuwa chini ya sheria mpaka atakuja yule mzao ambaye ni nani? Yesu. Angalia 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa namna gani? Kwa imani. Sawa? Lakini wapo imekuja, imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Torati imekuwa kiongozi kuleta kwa Kristo. Kwa sababu Kristo amefika, huhitaji tena kiongozi. Mbona alivyoiweka hapa, eh? Okay. We can stop, we can live there. Tusiendelee zaidi kuelekea kiongozi ni kufanya kazi gani. Twende 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Mmerudi ahadi ya Ibrahim, watu kama nyota za mbinguni. Mmekuwa wana wa Mungu katika Kristo Yesu. Bado hatumuoni Ibrahim. Katika uzao wako katika Kristo Yesu. Si sawa? Jamaa zote za ulimwengu zitabarikiwa. Sawa? Wanakuwa wana wa Mungu katika Kristo. Wewe unakuwaje mwana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo? Si sawa? Unajuaje umekuwa mwana wa Mungu? Umepewa roho wa Mungu ndani yako. Ahadi ya Ibrahim ilikuwa ni roho wa Mungu, ambao matokeo yake wana wa Mungu ni watu wenye roho wa Mungu ndani yao. And this is very important. Nitakuonyesha why so important mtu awe na roho wa Mungu kabla ya kufanya chochote. Sawa, eh? Tuko mpaka hapo? Okay. Angalia anasemaje mstari wa ngapi? Wa 27. Kwa kuwa ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Basically anasema hivi, kila aliyemwamini he has Christ's identity. They are united. Ubatizo hapa sio maji tafadhali. Sababu Kristo akionaga ubatizo wanawaza mto au kikombe. Mliobatizwa katika Kristo. Angalia Kiingereza, you have been baptized into Christ. Into something. What is in? Umekuwa dipped kwenye nini hapa? Water. Dipped in what? Christ. Is it union? Is that union? Yes. We are immersed in him. Basically, so Christ is one. If we are immersed in Christ, it means you see many people who look like Christ. Those are children of God. Sawa? Katika uzao mmoja. Sasa kwa kufa kwake kulitokea multiplication alipo rise. Yesu mwenyewe alieleza hicho kitu. Alisemaje? Alisema kitu cha ajabu sana kwenye Yohana 12:24.
You remember what he said? He said one very important thing. Alisema nisipokufa, chembe ya ngano isipoanguka inabaki kama ilivyo, lakini ikianguka alafu ikazaa, inazaa mazao mengi. It's time, like Jesus said, I am the only son of God. In resurrection there'll be many sons of God through me. Iko sawa? Umeelewa maana yake? Kwa resurrection is how God multiplies sons, because in resurrection is where we receive the Spirit of God. Do we believe in his resurrection? Yes. What do we receive? The Spirit of God in us. John 7:37 to 39. Roho alikuwa hajatolewa kwa sababu Kristo alikuwa hajatukuzwa bado. Lakini alipotukuzwa wote tulipokea nini? Roho. Tukafanyika watoto wa Mungu. Maana yake Mungu akimtazama muumini anamwona Christ like personality. Is now the one. No, we are multiplied. Ndio maana ni ngumu sasa hivi kumcontrol Yesu kuliko wakati alipokuwa Yerusalemu. Kwa sababu now he can work through me, he can work through you. Kwa ukimshika Petro unamwacha Yakobo umechemka. Ukimshika Yakobo unamwacha Timotheo umechemka. Ukimshika, kwa sababu yeye anatembea, anaendelea kufufua, anaendelea kuponya, is now uncontrollable. Alimwambia Kayafa, mwanangu, mnavonishika hivi hii ngoma itakuja kuwazingua. Mtaniona nikija katika ufalme wangu. Na alivyokuja waliona cha moto. It was easier to deny in human form. When he raised, he was in different personality. Wakimwona Petro wasema huyu alikuwa pamoja naye. Cheki ujasiri aliokuwa nao. Now Jesus multiplied himself. So katika uzao, ndio maana tunasemaga hivi, Jesus died as only begotten son and he rise with the family of God. Anasemaje? Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Alafu sisi tumetakaswa, tumekuwa ndugu wengi pamoja na Kristo. Tuko mpaka hapo? Tunaelewana? Kwa hiyo mzao mmoja alitakiwa aende chini ili akibuka kila mtu awe na ability ya kuaccess kufanyika mwana wa Mungu. Okay, kwa Ibrahimu aliona katika uzao jamaa zote. Katika Kristo everybody can come in. Kumbuka maneno ambayo alisema malaika kwenye Revelation 5:9 and 10. Ni nani atakayeweza kukifungua kitabu hicho na kunani mihuri zake? Alafu akasemaje? Akasimama Yesu. Aliposimama asemaje? Akaanza kumtukuza, ulimnunulia Mungu katika kila kabila, kila jamaa, kila lugha, watu ambao wamefanya nini? Wanaitwa nini? Makuhani na wafalme na wanamiliki juu ya nchi. That's the product of his resurrection. Kwa Yesu hakufanya kazi ya kuuza sura. He multiplied the family of God in this world. Sasa hili ni jambo la msingi sana. Anasema ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, usiweke maji tafadhali. Ukiweka maji umeharibu. Kwa sababu hata mwizi msalabani aliingia katika familia ya Mungu na akwenda mtoni. Sasa twende pamoja? Sasa kwa nini mto? Tulia kwanza. Anasemaje? Hapana Myahudi. Hii ndio kidi ilinivungaga kinywa kabisa, nikasema Uisraeli mnaenda kutafuta nini? Hapana Myahudi wala Myunani. Maana yake ili mtu aingie kwenye familia ya Mungu hatakiwa kuwa Myahudi au Myunani. Apokee baraka ya Ibrahim anatakiwa kuwa nani? Ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yake. Na asante Paulo kwa kuandika hapana Myahudi wala Myunani. Huwezi kusoma hivi ukasema Wayahudi wamebarikiwa kuliko sisi katika Kristo.